Niondolee haya. Idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Mwelekee Mwenyezi Mungu, sema naye. Utamu unapatikana hapo katika kuongea na Mwenyezi Mungu. Almunaja. Qad nama ahlu wafdika, wageni wako ya Rabbi wamelala. Amenyanyuka usiku, wale mahujaji wengine wamelala. Anaambia qad nama wafduka haula baitika, pembezoni mwa nyumba yako ya Rabbi wageni wamelala hawa, watu wamelala hapa, kila mmoja anakoroma. Wa anta ya hayyu ya qayyum lam tanami, lakini wewe najua hulali. Mwenyezi Mungu halali, ndugu zangu. Inna Allaha la yanamu wala yanbaghi lillahi an yanam, sio sifa yake hiyo, sio sifa yake. Yuko macho wakati wote. Angekuwa analala, kuna wakati watu wangemhitajia hapatikani. Kuna bwana mmoja anaabudu masanamu yaliyochongwa. Siku moja Mungu wake amevunjika, ikabidi aende kiwandani kutafuta Mungu mwingine. Kafika pale, oh bwana, nimekuja nichongee tena Mungu wangu. Kaambia nipe dakika 5, kaa pale msubiri. Kakaa pale dakika 5 anamsubiri Mungu wake. Yule jamaa mchongaji kamkanyaga baina ya miguu yake miwili ili apate kutoa nakshi, pua, macho, ili amchonge vizuri. Mungu anakanyagwa baina ya miguu miwili, na we unaona unamsubiri Mungu wako kwenda kufanya ibada. Sasa zile dakika 5 zile za kumsubiri na 10 zile, ukiwa na matatizo utaelekea wapi kama Mungu ndo unamsubiri pale? Lakini wewe hulali ya Rabbi, Mungu wetu halali. Musa anamuuliza, ya Rabbi ala tanam, Rabbi vipi hulali? Ya Musa, hebu chukua glasi, hebu chukua kopo, tia maji. Kachukua kopo na maji, kakaa. Mwenyezi Mungu akampa usingizi Musa, kopo likadondoka na maji yakamwagika. Akamwambia Musa, umeona nini? Sasa hey, basi ngenipata usingekuangukieni juu ya vichwa vyenu, mngekufa nyote. Sasa ingekuwaje tena? Hapa hakuna kulala. Hiyo si sifa yake Mwenyezi Mungu. Hii ni sifa ya udhaifu tuliokuwa nayo sisi. La yana, sio kulala tu. A'zamu ayatin fil Qur'an inasema Allahu la ilaha illa hu alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Sio kulala tu, ile pepezi, ule kusinzia, ile kusinzia Allah subhanahu wa ta'ala hakumpati, hasinzii. Bali kujua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bas qad nama wafduka haula albaiti muntabihan wantabahu, na wengine wameamka kama mimi. Wa anta ya hayyu ya qayyum lam tanami, lakini wewe hulali ya hayyu ya qayyum, ewe ulo hai mwenye kujisimamia mambo yake mwenyewe. Sasa anamwambia in kana ahlu tuqa fazu bima amilu, ikiwa wacha Mungu wamefaulu kwa matendo yao mazuri walioyatenda, faman yajudu ala alasina bilkarami, sisi tulokuwa asi sana twende kwa nani? Sisi wenye madhambi makubwa tukimbilie wapi? Jawabu, fafirru ila Allah, nyote kimbilieni kwa Allah, nyote ni wa Allah na Allah atakubali. Inna Allaha yaqbalu taubata an ibadihi ma lam yughargir, kama jua halijenda likachomoza kutoka magharibi likarudi mashariki, bado mlango wa toba umefunguliwa. Usikate tamaa we mama, usikate tamaa baba, usikate tamaa kijana, usikate tamaa, rudi kwa Allah. Na Mwenyezi Mungu anafurahi sana kuliko yule mtu aliyesema Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Mwenyezi Mungu furaha yake huwa kubwa sana kuliko ile furaha ya yule wakati wewe unarudi kwake. Mwenyezi Mungu anasema alima abdi annahu la yaghfiru dhunuba illa ana, mja wangu amejua kwamba hakuna mwenye kusamehe madhambi haya isipokuwa mimi, na mimi namwambia. Na ndio maana ikaletwa siri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ukisoma hizi aya unaipata aya imewekwa pale katikati kati ya ayatu siyam. Allah anasema shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum waman kana maridan aw ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Uhilla lakum laylata as-siyami ar-rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, ila akhir al-aya. Kwa nini aya inayozungumzia saumu mwanzo, aya inayozungumzia saumu mwisho, katikati kumechomekwa aya inayosema wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi waambie niko karibu? Hii haihusiani kabisa na kufunga, ina uhusiano mkubwa kwamba wewe uliyefunga, huu hasa ndo wakati wa kunong'ona na Mola wako. Lianna lisaimi da'watun la turad, mfungaji ana dua hairudi. Je, umeshaitoa hiyo dua kuanzia ufunge? Unataka nini? Mungu akufanyie nini tena? Mungu akupe nini tena? Jitahidi mambo haya uyafuatilie vizuri, uyatumie ili ufaidike nayo. Basi mmoja anamwambia Mwenyezi Mungu, in kana ahlu tuqa fazu bima amilu faman yajudu ala al-asina bilkaram. Mwingine kule naye anamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi ayuha almaqsudu fi kulli hajatin ashku ilayka ad-durra faqbal shakawati. Ya Rabb, ewe mwenye kukusudiwa katika kila haja na kushtakia, niondolee nilokuwa nayo, niondoshee mizigo iliyonikabili. Kubali shakwa ninazoleta kwako na matatizo ninayokushtakia, yapokee ya Rabb. Na yule mwingine naye anaongea na Mola wake, munajat, ndio furaha inapatikana pale, ladhatul abidi. Faqbal shakawati ataitu ilaika bi amalin qabihin radiin. Ya Rabbi, nimekuja amali yangu ni mbovu, mimi sina chochote cha kuringia katika mambo makubwa. Ataituka bi a'malin qubahin wa radiatin, nimekuja na amali mbovu chafu, sina mimi cha kuringia kwamba nitapelekwa pahala pazuri kwa amali hizo. Lakini anasema wama fil wujudi abdun jana ka jinayati, na hakuna katika watu aliyefanya makubwa kama niliyoyafanya mimi. Anakiri kwamba nimekukosea ya Rabbi. Wal iqraru sayyidul adilla, na mtu akishakiri yeye tena hakuna dalili yoyote ambayo unataka tena. Kishakiri kwamba nimekiri, i'taraf, ameitarifu kwa Mola wake. Sasa anasemaje mwisho? Wama fil wujudi abdun jana ka jinayati atahriquni binnari ya ghayata almuna aina rajai fika aina mahabbati. Unanichoma na moto ya Rab. Atahriquni binnar ya ghayata almuna, ewe ambaye upeo wa matarajio ni kwako wewe, ile fikra yangu yote ninayemtegemea ni wewe. Ghayata almuna, furaha yangu yote najua inapatikana kwako, hofu kubwa nilokuwa nayo ni kwako. Atahriquni binnari ya ghayata almuna, unanichoma na moto. Aina rajai fika, iko wapi hope yangu, matarajio yangu? Aina mahabbati, yako wapi mapenzi yangu kwako? Ya Rabbi, anayekupenda utamchoma. Ya Rabbi, anayekutegemea utamchoma na moto. Anambembeleza Mwenyezi Mungu kwa lugha nyingine, usinichome ya Rabbi, nina mapenzi kwako nakupenda. Mimi ni mmoja katika watu wanaopata ladha wakati wa kunong'ona na wewe, nasema na wewe. Kiingia katika sala, Ukisema bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, Allah anakujibu athna alayya abdi majjadani abdi, yote hayo saalani abdi hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma saal, yote Mwenyezi Mungu anakuambia mimi nakusikia, unaongea na mimi kila kitu na nakujibu. Ladhatul abidina fil munajat wa ladhatul asqiya fil ihsan, na ladha ya wale wenye kufanya mazuri katika pesa walizopewa na Mwenyezi Mungu wakawa wakarimu, ladha yao ni kufanya ukarimu kwa watu. Kuna watu ndugu zangu wanapata ladha kwa kutoa hela zao kwa ajili ya kuwafanyia watu ihsan, ndio utamu unapatikana hapa. Imam Layth ibn Sa'd anasema law ya'lam almunfiq aljazaa alladhi yajiduhu indama yunfiq lakana farhatu almunfiq a'zamu min farhati almu'ta. Angelikuwa mtoaji anajua malipo ya kile anachokitoa, ingekuwa furaha ya mtoaji ni kubwa kuliko furaha ya mpokeaji. Leo kati ya anayepewa na anayetoa, nani huwa na furaha sana? Anayepewa. Anayepewa kwa sababu mashallah, Ramadhani mwaka huu imeingia vizuri, nini 200,000, furaha yako kwa kuwa umepata siku ile. Yule aliyotoa hana furaha, na saa nyingine huenda pembeni akajuta, da, wamenihamasisha tu pale, lakini nisingetoa chochote. Angalia 200,000 zangu zimeenda bure. Anaona eti zimeenda bure, nimetoa tu pale. Kuna mgeni Othman Maalim kaja pale tena katupa aya zake pale, nikaona bora nitoe, lakini do amenitia hasara kweli kweli. Lakini mpewaji amefurahi. Hii yote ni kwa sababu wale wenye kutoa hawajui kile wanachokipata. Lao Mwenyezi Mungu angewafungulia ingekuwa mambo makubwa. Ndio Laith ibn Sa'd katika biashara yake ya asali, jahazi limekuja limetia nanga, ndani yake kuna baramil min al-asal. Kimekuja kibibi kizeri, anasema naomba jurratu asal. Saad anamwambia hapana, hamna asali, jurratu, kikopo changu hicho half lita. Akamwambia macho macho. Baada ya muda akamwambia mfuate huyo bibi, angalia location ya nyumba yake. Akamfuata bibi, akamjua nyumba yake iko pahala fulani, akarudi kwa Saad, akamwambia chukua pipa moja mpelekee. Ajaban ya Saad, kwa nini Laith ibn Sa'd alikuja mwanamke yule anakuomba jurra, umemnyima, sasa hivi unampelekea pipa zima? Anasema naam, kwa sababu yeye aliomba kwa kadri ya uwezo wake na sisi tumempa kwa kadri ya uwezo wetu. Tunajua nini? Tunajua nini thamani ya kutoa. Sisi tunatoa kwa kadri ya uwezo wetu. Ndugu zangu, kuna mtu anakuja anakuambia, bwana, nimekuja kwenye darsa hapa lakini sina nauli ya kurudi, mimi nakaa huko Mbezi, naomba shilingi 500 tu ya nauli. Na mtu anatoa pochi lake limejaa 10,000 10,000, alafu anachakura tu. Hamna bwana, 500 hamna. Alafu anamuonyesha hamna bwana, bahati mbaya, bahati yako mbaya. Wewe umeombwa 500 ndio unataka kutoa kweli 500 kweli? Pochi limevimba hivyo. Wewe una uwezo wa kutoa zaidi ya hizo, mpe zaidi ya hizo. Hiyo ndio mafundisho ya hawa watu. Yeye kaja kuomba lita moja au nusu, sisi tumempa pipa zima kwa sababu uwezo wake yeye wa kuomba ni pale, lakini uwezo wetu sisi wa kutoa ni zaidi ya pale. Toa zaidi ya uwezo wako. Mwenyezi Mungu haamiliani na sisi kwa vipimo tunavyovifanya sisi. Ndio maana anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mwenyezi Mungu anawalipa wenye kufanya subra ujira wao bila ya hisabu. Ujira mkubwa unapata kwa kusubiri, subra. Na hii ni darsa kubwa tunayoipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii kukaa na njaa masaa 13 sio kukaa na njaa bure, ukavumilia ni subra. Kwa hiyo unapata malipo ya subra, na malipo ya subra Allah ni sawa sawa na kukupa open check. Nikupa open check kwa maana kwamba andika tarakimu unazotaka mwenyewe pale. Unashinda ule mshahara wa wale wachezaji wa Arsenal wanaotaka, unaweka mwenyewe.
Moja na maziro maziro yafuatane hata yafike Mbezi Beach, Allah atakupa, kwa sababu Mwenyezi Mungu sio tajiri, ni mkwasi, ghaniyul aghniya, atakupa bila hisabu. Ndio maana walioyajua haya walikuwa wakivumilia. Mamun mwenyewe yuko katika shamra shamra, amealika wageni wake, anawaambia waoshe mikono waheshimiwa hapa tule. Kaja jaria, kaja mtumishi wake, kadondosha bakuli la biriani juu ya kichwa chake na nguo msafi mwenyewe, mchuzi wote umemdondokea kichwani, hasira imempanda. Lakini angalia, mtumishi alikuwa anasoma Qur'an vizuri, akamwambia ya sayyidi, inna Allaha yaqulu wal kadhimina alghaidh, Mwenyezi Mungu anawaambia watu nyinyi waumini wenye kuzuia hasira zako, yani zuia hasira. Najua umekasirika na mbele ya wageni wako biriani yote imedondoka juu ya kichwa chako, vumilia, zuia hasira zako. Maamuni kama huyu amenipata kwa hapa ndo pahala penyewe. Kamwambia kadhamtu ghaidhi, nimezuia hasira zako. Kaambia bado ya saidi, wallahu yaqulu wal afina anin nas, Mwenyezi Mungu anasema na wenye kuwasamehe watu nisamehe. Maanake usije ukazuia hapo hapo hasira, sasa tutaonana wakiondoka wageni, wakiondoka wageni mimi na wewe nisamehe. Baada hapa tena kusiwe na kitu. Akamwambia afautu anka, mimi kusamehe. Akamalizia akamwambia wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu barakallahu fik anawapenda watu wenye kufanya wema. Amemalizia na hiyo. Hey, akamwambia basi anta hurrun liwajhi llah, kuanzia leo uko huru, si mtumwa tena, nenda zako. Huo ndo wema ambao naweza nikaufanya. Muislamu akichokoza kidogo tu katika aya anakwenda, akikumbushwa kidogo tu anakwenda. Aya ile imekuja, kila kipengele amekifanyia kazi, anajua nini maana ya subra. Huyu Maamuna ana mambo makubwa. Siku moja anamuita mfanyakazi wake, ya ghulam, ya ghulam, ya ghulam. Mfanyakazi wake akashtuka, akamwambia ila kam ya ghulam, kila wakati ya ghulam, ya ghulam. Ghulam nini bwana? Ala yambaghi li ghulamin an yakula au yashrab au an yanam. Huyu mtumishi hafai kula, huyu mtumishi hafai kunywa, hafai kulala. Kullama kharajna min indika tasihu ya ghulam, ya ghulam, kila tukiondoka unaita tu wewe. Kuna watu wengine wafanyikazi wao ndio hivyo hivyo, mpaka mfanyikazi anagoma, ghulam gani hizi? Mamun. Hadithi anaisimulia, kisa hiki anakisimulia Abdullah ibn Tariq, Abdullah ibn Tahir anasimulia, anasema fanadhara almamun ilayya, alipoambiwa hili hatufai kula sisi, hatufai kupumzika, fanadhara ilayya almamun, akanitizama, asema wallahi ma shakaktu fi an ya'murani bidurbi unuqi, sikuwa na shaka ataniambia kata shingo ya huyo mtu. Mimi ananijibu hivi mbele ya waheshimiwa hao, kata kichwa chake. Anasema sikuwa na shaka atasema hivi. Akasemaje? Akasema wallahi innal abda idha ahsana akhlaqahu saa akhlaqu khadamihi, mtu anapokuwa na tabia nzuri watumishi wake wanakuwa na tabia mbaya. Wa nahnu la nastati'u an nusia akhlaqana linuhsina akhlaqa khadamina, na sisi hatuwezi kuzifanya mbaya tabia zetu ili tuzitengeze tabia za wafanyikazi wetu. Hatuwezi, tutavumilia tu. Subra, subra, subra ni kitu kikubwa. Ladha ya wale wenye kufanya ibada ni katika kunong'ona na Mola wao. Mmoja ananong'ona na Mola wake anasema, qasadtu baba raja wannasu qad raqadu wa bittu ashku ila maulaya ma ajidu wa qultu ya amali fi kulli naibati ya man alayhi likashfi ad-durri a'tamidu ashku ilayka umuran anta ta'lamuha ma li ala hamliha sabrun wala jaladu laqad madadtu ilayka yadi bidhulli muftaqiran, mpaka mwisho anamuomba Mola wake. Lakini ladha ya hao wenye kutoa ni pale wanapofanya ukarimu kwa watu. Waladhatu li'am al-adha.
Wa ladhatu al-an al-adha. Man huwa al-laim? Laim ni mtu aina gani? Kwa Kiswahili fasaha tuseme laim, mjinga, mtu mjinga. Ladha anaipata wapi? Fil adha, anapokuudhi wewe anaburudika. Kuna watu ili afurahi apate ladha akuudhi wewe. Leo nimempata kweli kweli. Nini? Amekuudhi, amekutengezea mikakati mpaka umefika pahali umeudhika. Kuna watu wanapata ladha kwa kukuona wewe umeudhika kweli kweli. Hawa ndo watu liam. Wama aktharahum, ni wengi walioje wamekuzunguka kila pahali. Yatarabasuna bik, wao wanakumulika na wanatafuta njia zozote wahakikishe wamekuingiza pahali ambapo umekereka. Wapo watu aina hiyo, na usishangae ukawa unafuatwa fuatwa tu nyuma nyuma na watu, upate kujua tu kila pahali unapokwenda, unapoingia, unachokifanya, unafanya shughuli gani. Alhasil ifike pahali wakukere, wakukudhi. Ladhatu liami fil adha wa ladhatu dhalina fil fasadi wal ighwa, na ladha ya wale waliopotea, watu waovu, ladha yao ni katika kupoteza watu. Wewe ukipotea ndio furaha yao. Hii dunia hii kuna watu mahusus kazi yao ni kutengeza vitu vya madhara tu kwa watu. Ulisikia wapi mwanamume akaolewa na mwanamume mwenzake? Hawa wanawake wamekufa, wamekwisha. Tena wengi mpaka wanalalamika sasa, jamani, njoni mtuoe, oweni. Lalamika sasa, bwana, ongezeni wake, msing'ang'anie mke mmoja. Nasema wanawalilia ulama waseme, toeni fatwa kuwahimiza watu wenu vijana waongeze wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne. Wanalia wanawake wenyewe. Mwanamke anaona haya, hawezi kuja kukwambia bwana nioe, isipokuwa wachache. Nyinyi ndio mtafute njia za kuwastiri hao. Leo tunaambiwa hao wanawake, pamoja na kwamba wenyewe wanalia kwamba wanakaa wajane hawana waume, eti tunaambiwa tuoe wanaume wenzetu. Na mtu ana fakhari yake, hey, this is my wife. Anamintroduce mwanamume mwenzake, this is my wife. Kitendo ambacho hata wanyama hawafanyi. Ulimwona kuku anampanda kuku mwenzake mwanamume lini uliona? Au mbuzi? Hivi vitu haviko mpaka kwa wanyama. Mwenyezi Mungu amewaumbia nyinyi wanaume wanawake, na amewaumbia wanawake wanaume. Kinyume chake tena hapo unatafuta ugomvi mkubwa. Ndo mmoja aliona kundi la wanawake linakwenda, akasimama kwa ajabu, amependezwa namna kundi lile linapita. Mungu ameumba kila aina, akasema subhanallah, nisau shayatinu khuliqna lana, wanawake ni mashetani, lakini Mungu amewaumba kwa ajili yetu. Yani ameshachukuliwa, ametaallaq. Na kutaallaq ni moja katika daraja tano za mapenzi. Lazima ugande kwanza, hii unaganda kwanza katika yale ambayo Mungu ameyaumba kwa wanawake, taalluq, alafu inakwenda na nyingine na nyingine na nyingine. Hizi namwachia Sheikh Changwalu, atakuja siku nyingine atawaeleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumbeni nyinyi, lakini sema shayatinun khuliqna lana. Anasema a'udhu billahi min sharri shayatin, na Mungu aniepushe na shari za mashetani. Yule mwanamke akarudi mmoja wao akasema, bali nisa'u rayahinun khuliqna lakum wa kullukum yashtahi shumma rayahin, bali wanawake sio mashetani, ni merehani, ni miti yenye kunukia, na nyote mnataka kila mmoja aubusu mrehani. Hakuna mwanamume ambaye yastaghni anin nisa, eti anasema mimi nitabakia tu hivi hivi, sitaki mke, sitaki chochote, nitabakia. Hapana, kuna baadhi ya maradhi hupoi mpaka uoe. Nenda hospitali zote utamaliza, uponi. Na kama kuna mtu hapa ana mwanawe wa kiume ameshatibu kila pahali, lakini anaona haponi, muozeshe mke, atapoa.
Na kuna mtu hapa ana mtoto wake wa kike, sijui ana marohani, ana majini, ana subiani, ana jini nani, kama haponi kwa kila dawa ulizompa, mwisho wake muozeshe mume, atapona tu huyu. Kuna baadhi ya maradhi mpaka uolewe au uoe ndio upone. Hayaponi kwa Panadol wala hayaponi kwa drip. Ndoa Mwenyezi Mungu mwenyewe aliufanya mambo yake. Kwa hiyo ndani ya ladha ambayo watu wanazipata, kila mmoja kuna mambo yake ambayo anayapata, lakini wale wenye kupoteza watu wakiona ulimwengu sasa, wanaume kwa wanaume wanaoana, wanawake kwa wanawake wanaoana, hii ndo ladha wanaipata na furaha yao iko katika kuwapoteza. Ndio Allahu yuridu an yatuba alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu ay an tanharifu inhirafan adhima, yani mpotoke kabisa wazi wazi. Na ndio akina Abu Jahli hao adhalin juhali walikuwa wanapotea na kupoteza watu wengine, na furaha yao kuona kwamba wanapoteza watu. Yarhamukallah. Hizi ladha zinapatikana kwa watu aina mbalimbali. Ladhatul abidina fil munajah, wa ladhatul ulama fi tafkir, wa ladhatul muslihina fil hidayah, wa ladhatul askhiya fil ihsan, wa ladhatul li'am fil adha malaimu, wa ladhatul ashqiya fil mushakasa. Na utamu wa watu wenye maasia na madhambi wakawa maradhi katika nyoyo zao na uchafu. Wenye maradhi ya aina hiyo, ladha wanayoipata ni katika maasi tu, wanaona raha wanapomaasi Mwenyezi Mungu. Na wengine hutangaza sasa, mke naye mimi lakini sina furaha naye, furaha yangu mimi nipate mke wa nje, mwanamke. Furaha yangu ladha yake ni katika mambo tofauti kabisa na yale ambayo mtu wa kawaida furaha anaipata pale. Wewe unatakiwa kubadilika ndugu yangu, usiutii moyo wako na shahawa zako katika kila jambo ambalo unakupeleka. Mwenyezi Mungu atufungulie sisi tuone kheri na tuione shari, kheri tuifuate na shari tuiepuke. Vijana, natoa wasia wa mwisho hizi dakika 5 zilizobaki, na wasia wangu hasa kwa wale ambao wamejaliwa kupata vyeo na position mbalimbali katika jamii, watu ambao wanakusudiwa na watu, wanasikilizwa na watu, wamsome sana Bwana Mtume Muhammad, waone alikuwaje katika uongozi. Maana katika kuongoza japo watu watano kuna tabu kubwa sana, lakini tabu itaondoka ukimjua Mtume alikuwa kiongozi aina gani. Hapa ndipo utakapomwona, na hasa ingia katika suratu Ali Imran, uangalie zile aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifichua baadhi ya mambo kutoka kwa baadhi ya waumini. Sema walaqad sadaqakum Allahu wa'dahu idh tahussunahum bi'idhnihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amr wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhu minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhu liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wallahu ghafurun halim. Aya hizi Abdullah ibn Mas'ud anasema wallahi hatukujua kama miongoni mwetu kumbe kuna watu wanatoka pamoja na Mtume, lengo lao ni dunia, mpaka Qur'ani ilipokuja kufichua ya minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Mumo miongoni mwenu wanataka dunia na wengine wanataka akhira, wamo pia. Ndio maana ukakuta kaeni hapa kwenye jabali, msishuke, Mahma intasarna am huzimna, asiondoke mtu. Wote wakaacha jabali isipokuwa wachache wakashuka. Kipigo kikubwa kilichopatikana pale hakisemeki mpaka leo athari yake. Lakini baada ya pale tena Mtume sala salam anaambia, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Pamoja na yaliyotokea, kwa sababu picha hii ya kuambiwa kaeni pale alafu msikae, Sheikh Walid akisema kitu, fanyeni kitu fulani, alafu mtu asifanye, hili litaacha athari kubwa sana kwa msemaji, kwa Sheikh. Ndivyo ilivyokuwa kwa Mtume, la tatruku aljabal, na msisitizo Abdullah ibn Jubair anaambiwa na Mtume, hili jabali hapa msiondoke, hata mkituona ndege wanatunyanyua, kaeni pale pale. Kuna zaidi ya hivyo, lakini watu wameshuka. Hakuna watu wewe ambao wanavunja amri yako. Wale watu ambao wako na wewe ofisini, wewe ni waziri serikalini, wewe ni rais, wewe ni kiongozi, hakuna watu wanavunja amri yako. Mtume alivunjiwa amri, alidil nao vipi? Litaamal nao vipi? Masomo makubwa. Wakashuka tena, sio kushuka tu, katika vita alivyopata tabu Mtume, vita ya Uhud, uso kapasuliwa, meno yakavunjwa, kaanguka ndani ya shimo, ikaenea ameuawa, watu wakafa, na wengine wakauana kwa panga zao wenyewe. Kwa lugha ya vita sema nirano sadiqa, ile bullet ya rafiki ya mtu wangu inaniua mwenyewe. Kwa ule mbabaiko, upanga wa Muislamu unamwingia Muislamu mwenzake, watu hawajui. Kwa babaiko lilotokea pale, ikawa mshike mshike, Mtume saw salam akawa anawaita, halumu ilayya, halumu, njoni, sijafa, njoni, mimi ni mtume wa kweli. Kusikia hiyo sauti watu wakarudi. Anasema Muhammad, ungekuwa fedhuli siku uloita singerudi hata mmoja. Ndio maana anasema fabima rahmatin min Allahi linta lahu walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawli, hata asingekuja ungekimbia. Watu walitoka pale Uhud, stage ya kwanza Madina town, lakini waliposikia mtume anaita watu wakarudi, wakaungaunga tena mtume juu ya jabali pale, wakarudi, hali ikawa shwari. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia fa'fu anhum, wasamehe, wastaghfir lahum, waombee msamaha, fa idha washawirhum fil amr. Tena si ulikuja hapa, uliwashauri wewe wasije hapa, mupigane kule kule Madina town, lakini shababu walisema la ya Rasulullah, sisi tuna nguvu, watasema sisi ni waoga, twende. Ukachukua raia, ukatumia wingi wape, mmekuja hapa. Sasa isiwe sababu kwamba je, mmeona ushauri wenu ndio ushauri, haya ndio yalimotokea, ikawa ni sababu ya kutoa shauri tena. La, washawiruhum fil amr, endeleeni kushauriana tu. Waislamu amruhum shura bainahum fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Na wahusia hilo wale ambao wako katika sehemu ambayo yoyote anaona kwamba nyuma yake kuna watu wanaweza wakamsikiza, anaweza akaamrisha, anaweza akakataza. Amsome sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apate kuongoza wenzake vizuri. Jambo la pili la mwisho, ukikasirika sana usitoe hukumu. Ukiwa katika hasira sana, jiepushe sana kutoa hukumu, maana wewe unaweza ukatoa hukumu kwa sababu wewe ndio manager pale kazini. Sio kuanzia leo huyu simtaki kumuona hapa, mfuteni kazi. Na mara nyingine ni jaji, wewe unaweza kuwa mahakama, mnyongeni wewe, ukatoa hukumu za ajabu ajabu. Ukijiona tu una hasira sana, jitahidi usitoe hukumu. Kama wewe ni baba, kama wewe ni nani, mtu yoyote ambaye unafikia pahala watu wanakuhusu, wanakutegemea katika baadhi ya mambo, ushauri na hukumu, ukiwa na hasira sana usitoe hukumu. Na ukifurahi sana usiahidi kitu. Ukiona furaha sana usitoe ahadi, utakuja kushindwa kuzitekeleza ahadi, kwa sababu ile furaha inakupeleka mbali sana. Itakuja yale do, najuta mimi kuahidi kitu fulani fulani fulani. Hasa hii unapokuwa nyumbani na mke wako, na kuna wanawake wengine wameshawasoma waume zao, ukimwona na furaha furaha tu, Lile shamba kule si niandikie mimi, lile lako, kwa sababu ana furaha. Na wanawake washajua hivi vitu, madai yao mengi yanakuwa pale wanapoingia katika sehemu fulani fulani. Basi Mwenyezi Mungu atutatulie haya matatizo tupate kuona ukweli ili tufuate. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.